Fullshangwe TV, habari zaidi.
Wakala wa Hifadhi ya Chakula Taifa ni taasisi ya umma iliyo chini ya Wizara ya Kilimo yenye jukumu kuu la kununua na kuhifadhi chakula kwa ajili ya dharura na vile vile kuhakikisha kwamba pale panapotokea janga lolote. Kwa hiyo taasisi kazi yake ni kuhakikisha kwamba inapeleka chakula aidha kwa kuuza kwa bei nafuu au kwa kutoa bure kulingana na maelekezo ya serikali. Hivi sasa wakala unatekeleza mradi mkubwa wa vihenge vya kisasa pamoja na maghala ambao mradi huo ukishakamilika utakuwa unaongeza tani 250,000 na kufanya kuongeza uwezo wa wakala hadi tani 501,000. Na mradi huu unatekelezwa katika mikoa 8. Mikoa hiyo ni mkoa wa Manyara katika kituo cha Babati, mkoa wa Dodoma, mkoa wa Shinyanga, mkoa wa Katavi, mkoa wa Rukwa, mkoa wa Songwe na mkoa wa Njombe. Kwa hiyo mradi huu ukishakamilika tunaamini kwamba utakuwa umetatua tatizo kubwa sana la changamoto la uhifadhi wa chakula.
Kwa majina naitwa Eva Michael Kwavava, ni kaimu meneja wa Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula kanda ya Songwe. Kanda hii ina uwezo wa kuhifadhi tani 17,000 za nafaka, lakini kwa sasa kuna mradi ambao unaendelea wa kuongeza uhifadhi ambao mara baada ya kukamilika kwa mradi huu kanda itakuwa na uwezo wa kuhifadhi tani 37,000, kwa maana ya mradi utaongeza tani 20,000 na jumla yake kufanya tani 37,000 za uhifadhi katika kanda hii ya Songwe.
Kwa majina naitwa Frank Felix, ni kaimu meneja Wakala wa Taifa Hifadhi ya Chakula kanda ya Makambako. Kanda hii ya Makambako inahudumia mikoa miwili, mkoa wa Iringa na mkoa wa Njombe. Kanda ya Makambako kwa sasa ina uwezo wa kuhifadhi jumla ya tani 22,000, lakini tuna mradi mzuri ambao unaendelea wa vienge na maghala ya kisasa ambao unaweza kuhifadhi jumla ya tani 40,000. Maghala ni mawili ambayo yanahifadhi tani 10,000 10,000, lakini na hizi silos zinaweza kuhifadhi tani 20,000, hivyo kufikisha hizo tani 40,000. Kwa hiyo kama huu mradi ukiisha, tutakuwa na uwezo wa kuhifadhi jumla ya tani 62,000.
Na mradi mzima unakadiriwa kuwa na gharama jumla ya dola 67 milioni, ambapo dola milioni 55 ni mkopo kutoka serikali ya Poland wenye masharti nafuu, na dola 12 milioni ni mchango wa serikali ambao huo unamaanisha kwamba msamaha wa kodi vile vile na pesa ya usimamizi wa mradi. Na mradi huu unatekelezwa na wakandarasi wawili kutoka nchini Poland. Mkandarasi wa kwanza ni Felam ambaye anatekeleza maeneo matano na mkandarasi mwingine ni Unia ambaye anatekeleza mradi katika maeneo matatu. Na hivi karibuni tumeanza zoezi la ununuzi wa mahindi hasa katika nyanda za juu kusini kwenye ile mikoa ambayo ina uzalishaji mkubwa, na ununuzi unaendelea vizuri pamoja na changamoto za hapa na pale, lakini kiujumla ununuzi unaendelea vizuri, na mpaka sasa hivi tumenunua zaidi ya tani 40,000 na tunaendelea vituo vyote, vifaa vimeshapelekwa, tunaendelea navyo na hakuna tatizo lolote la vifaa, na watumishi wengi wameshapelekwa huko wenye ujuzi mbalimbali. Kwa hiyo tunaendelea na zoezi zima la ununuzi. Na katika ununuzi huu utaratibu wetu ni kwamba serikali kupitia NFRA na Wizara ya Kilimo tumeweka utaratibu wa kununua mahindi. Ni kwamba utaratibu
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.